Shilingi 6,000. Jioni yake sasa, around kitu kama saa 8 saa 9 hivi, kulikuja gari kubwa, fakhri ya gari ikasimama pale kwake, ambao walioshuka kwenye gari ilikuwa ni msichana na mvulana wa Kiislamu, msichana wa Kiislamu, mvulana wa Kiislamu, na yule mzee wa asubuhi alikuwa ni mzee wa Kiislamu, alikuwa ni mtu na heshima zake. Sasa hawa majenzi ambao ni msichana na mvulana ambao walioshuka kwenye hiyo gari wakaenda katika ile ile duka, wakaambia yule mama tunataka soda, wakafunguliwa soda wakanywa. Wakishamaliza soda wakaambia yule mama haya, tunataka ration. Wakachukua mifuko ya unga, wakachukua mifuko ya sijui ya sukari, wakachukua mabiskuti, yani wakachukua vitu vidogo vidogo vya nyumbani. Wakaambia yule mama uko na M-Pesa ama Paybill? Mama akawapa payments. Haya, wakafanya fanya, wakaambia sasa sisi tushalipa, wakaondoka. Wakiondoka yule mama akija kuangalia hivi hakuna pesa yote ambayo iliyotumwa. Just imagine. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mtazamaji mpendwa kokote ulipo. Haya ambayo nitakayosema ama haya ambayo nitakayozingatia ni kisa cha kusikitisha na ni kisa cha kushangaza na ni kisa cha kuvunja moyo, na sijui lini sisi kama wananchi ama sisi kama binadamu, sijui lini tutaacha tabia kama hizi, tabia ambao wewe huoni raha, wewe hufurahi mpaka udhulumu wenzako, mpaka uwaibie wenzako, mpaka ule jasho ya watu. Yaani wewe hutaki kujichuma, wewe kazi yako ni kuiba tu, kuiba mali ya wenzio. Jumatano ya wiki hii ilikuwa ni around kama asubuhi hivi na mapema ya Fatah ya Razak. Waona hii hospitali sijui ya Nairobi Home sijui Nairobi nini ambayo iko hapa karibu na posta ndogo hapa Ganjoni. Kuna hospitali hapo kubwa sijui inaitwa Nairobi Women sijui kitu kama hivyo. On your left ukikata, si utaona kuna njia kabro hapo. Ukienda mbele kidogo kuna hospitali nyingine on your right side and on your left side kuna nyumba ghorofa kubwa ni flat mpya zilijengwa. Kuna moja ambayo hata iko na msikiti, kuna nyingine iko na kama duka kiosk hivyo. Utapata kwamba hapo kuna mama mtu mzima huwa yauza credit, yauza soda, yauza mikate, yauza na vitu vingine tofauti tofauti za nyumbani. Basi mama kama huyu maskini, Jumatano ya wiki hii alipatwa na mkasa, na mkasa huu ulikuwa ni mkasa wa kusikitisha na ulikuwa ni mkasa wa kuuliza. Kupitia kwa statement yake amesema kwamba asubuhi kuna mwanamume alikuja kwenye duka lake, na huyu mwanamume alishuka kwenye gari kubwa, yani hiyo gari ambayo alikuja nayo yani ilikuwa ni gari kubwa, yani ilikuwa ni kama hizi mfano wa TX sijui kama ni V8, yani fakhri ya gari, yani gari ambao wanaopeleka gari hizo jua ni wale watu ambao wako na pesa zao. Basi huyu mwanamume akashuka akaenda paka kwa huyo mama, akamwambia mama, mimi nataka kwanza. Alimsalimia, asalamu alaykum, kif hali, kif akhbar, inti bikhair ya khali, unajua ile mtu kukulaghai. Akaambia kwa mama, uko na M-Pesa? Yeye niko na M-Pesa. Basi mimi nimekuja nataka kutoa shilingi 6,000, lakini tayari ile namba yako nimeiona. Akafanya fanya akasema mimi tayari nishatoa pesa 6,000, lakini nakuomba ufanye haraka unipe hizo pesa haraka haraka, sababu kuna gari yangu limepaki vibaya pale, naogopa si ikaja ikafungwa. Sasa yule mama yeye kupitia stakabadhi zake na kupitia simu yake, sasa mimi mwanangu kila siku huwa kila nikuja kutoa pesa huwa simpi pesa mpaka niangalie M-Pesa. Lakini sasa huyu mwanamume vile alivyokuja, sijui alikuja in a certain way, yani sijui vipi, I don't know what happened. Kwa sababu vile alivyokuja, alikuja kwa mdomo mtamu, akanisalimia tena akaniita paka na hali tukaongea. Sasa I don't know what happened, mpaka mimi nikafungua drawer nikampa pesa bila kuangalia M-Pesa na M-Pesa kama message imekuja. Mimi sijawahi fanya hivyo maisha yangu yote, huyu mama vile anavyosema. Basi mama akampa shilingi 6,000. Mama akitaka kuangalia simu hivi, yule mwanamume pap aliondoka, alipotea, hakujulikani alienda wapi. Sasa isitoshe, mama huyo huyo mwenye hiyo duka siku hiyo hiyo asubuhi si alikonia shilingi 6,000, jioni yake sasa around kitu kama saa 8 saa 9 hivi kulikuja gari kubwa, fakhri ya gari ikasimama pale kwake, ambao walioshuka kwenye gari ilikuwa ni msichana na mvulana wa Kiislamu, msichana wa Kiislamu, mvulana wa Kiislamu, na yule mzee wa asubuhi alikuwa ni mzee wa Kiislamu, alikuwa ni mtu na heshima zake. Sasa hawa majenzi ambao ni msichana na mvulana ambao walioshuka kwenye hiyo gari wakaenda katika ile ile duka, wakaambia yule mama tunataka soda, wakafunguliwa soda wakanywa. Wakishamaliza soda wakaambia yule mama haya, tunataka ration. Wakachukua mifuko ya unga, wakachukua mifuko ya sijui ya sukari, Wakachukua mabiskuti, yani wakachukua vitu vidogo vidogo vya nyumbani. Wakaambia yule mama, "Uko na M-Pesa ama paybill?" Mama akawapa payments. Haya, wakafanya fanya, wakaambia, "Sisi tushalipa," wakaondoka. Wakiondoka, yule mama akija kuangalia hivi, hakuna pesa yote ambayo ilotumwa. Just imagine. Yaani mama kwa hiyo siku moja alipatikana na visanga viwili. Kisanga cha asubuhi alikoniwa shilingi 6,000 na jioni alikoniwa zile bidhaa ambao watu kama wale ambao walichukua. Na kupitia kwa statements wale ambao waliofanya kitendo hicho, yule mwanamume asubuhi alikuwa ni Muislamu na hawa wa jioni ambao ni msichana na mvulana walikuwa ni Waislamu. Sasa mimi nawauliza, sisi kama Waislamu ama sisi kama jamii ama sisi kama community ama sisi kama Wakenya, what are we showing to the world about this issue? Ama sisi kama Waislamu leo tumekuwa ni wenye kufanya vitendo hivyo, what are we trying to show the world? Which picture are we trying to show the world, eh? Ama ile generation ambayo itakokuja nyuma yetu, ambao sasa ndio wanajifunza, wanaangalia vile ambavyo sisi tunafanya, na wao ndio wana catch up, wana learn. Which background will they come up with? Kama sisi leo tufanye hivi, je, watoto wetu na watoto wetu na watoto wetu watakuja kufanya vipi? Wallahi, hili ni kisa ambao mimi kama Mohamed Kheir iliniudhi sana na ilinisikitisha. Yaani mtu mzima maskini uko dukani unatafuta riziki yako, eh? Unajibidiisha, alafu kuna mtu anatokea from nowhere, eh? Anakuja kukuibia na kukuvunja moyo na kukuangushia biashara yako na kukutia hasara. Na mimi ningependa ujumbe huu iwafikie wanabiashara wote. Kama wajua uko na duka lako la unga, duka lako la M-Pesa, duka yako ya soda, yani whatever, baba tu ni mwanabiashara na uko na duka yako, basi ujumbe huu ikufikie na uwe macho, uwe alert, usidanganywe na wala usitekwe nyara. Kuwa mwangalifu, kuwa chonjo, kuwa macho na biashara yako, na usikubali mtu yoyote akulaghai wala kudanganya. Kuwa na ule msemo, "Give me I give you," hauna na mimi sikupi. Ulimwengu sasa unaogopesha, ulimwengu sasa unatisha. Watu sasa wamekuwa wanatafuta kila, yani mtu hata haoni haya, mtu aendesha gari kubwa, kitu kama Prado, V8, Land Cruiser, magari ambayo ukienda kuulizia showroom, I think ni worth 12 to 13 million, zingine 8 million, zingine 9 million, alafu mtu anarandaranda town kufanya uhalifu. Eh, jamanini, ama kweli kumbe hizi magari zingine makubwa makubwa hizi mkiziona barabarani, huwa ni gari za uwizi, nyingi nyingi zao huwa zatumika kiuwizi. Kwa hivyo let us not trust anyone, trust your own self and trust your process. Na mimi ndio nishamaliza. It is what it is. Sikiza kwa makini.